Viongozi wetu chini ya Engineer Hersi Said tuliyapanga na tukayaomba yatokee, yametokea kwa 100%. Tulidhamiria na tulikuwa na kiu ya kufanya tamasha kubwa la kihistoria, tamasha kubwa zaidi barani Afrika, na Mwenyezi Mungu ametujalia hilo limetokea. Tumekuwa na tamasha zuri sana ambayo tumelifanya kwa muda mrefu tukilijenga, itakavyokuwa, itakavyoonekana, namna yake ya kuliendea kwenye promotion, namna yake ya kuita watu, watu wakija wa vibe vipi, na yote haya yametokea. Jambo la kwanza ambalo nianze kwanza kwa kuwapongeza sana staff wenzangu wote wa Young Africans. Siku tuliyokuja hapa usiku baada ya wenzetu kumaliza tamasha lao saa 6 usiku, tukaanza kazi ya branding kugeuza uwanja huu ambao ulikuwa na makorokoro mengi sana humu ndani, rangi nyingi mbaya mbaya zilikuwa ziko humu ndani, tukatoa zote na tukaifanya Benjamin Mkapa kuwa ya kijani na njano, brand ya kimataifa. Saa 6 usiku mpaka saa 12 asubuhi, masaa 6 tu tukaweza kuifanya kazi ya branding kwa kiwango cha juu mno. Baada ya hapo niwapongeze sana mashabiki, wanachama na wapenzi wa klabu ya Young Africans kwa mwitikio mkubwa walioonyesha kwenye tamasha hili. Nyie mnaweza mkaona tu engo moja ya full house ya Benjamin Mkapa, ticket kumalizika kabla siku mbili ya tamasha. Lakini sisi kama management tumeona mwitikio watu kuingia ndani, tumeona mwitikio mkubwa wa Tanzania ambao wamekuja hapa, kuja ndani ya uwanja huu wa Uhuru, kukaa hapa zaidi ya watu 6,000 ambao nilikuwa nao hapa, 60,000 kule, watu zaidi ya 6,000 ambao nilikuwa nao hapa wakifuatilia tamasha hili kwa runinga. Haijawahi kutokea watu wako hapa wamekaa usiku wanafuatilia tamasha hili, ni jambo kubwa. Lakini angalia mikoani, angalia sehemu kama Masasi, angalia kisiwa cha Mafia, angalia Mwanza, mwitikio wa wanayanga ambao walishindwa kusafiri lakini waliarrange matukio yao jinsi gani wanaweza wakasherehekea kilele cha wiki ya wananchi. Kwa hiyo inakupa picha, sisi hatukuandaa mechi ya mpira wa miguu, tuliandaa event ambayo sasa hivi kwenye vichwa vya wanayanga wanajua kabisa tunakwenda kupata burudani siku hii inapofika.